Ndugu kiongozi wetu, afisa elimu mkoa wa Morogoro, Injinia Joyce Baravuga, sisi ni viongozi wa TAPSHA kwa ujumla wake kwa mkoa wetu huu wa Morogoro. Tulitoka mkutano mkuu wa kwanza, hatukupata bahati ya kuja kukuona tukiwa hivi, lakini leo tukaona kwamba ni muhimu sana tuonane nawe kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu na ndio mlezi wa TAPSHA kiitifaki katika uundaji wa TAPSHA.
Sawa. Okay.
Sasa leo tumebahatika tukasema kwamba tuje tukuone, tukupe maelezo kuhusiana na maamuzi ya kikao kile.
Mm.
Kikao cha kwanza tulikuwa watu watatu, mimi, katibu na dada Rose. Lakini bahati nzuri leo sasa nataka kufahamishe uongozi huu wa TAPSHA jinsi ulivyo mkoa wa Morogoro.
Sawa.
Mwenyekiti wa mkoa ni mimi, naitwa Omar Kibukila, ninatokea wilaya ya Mvomero.
Mm. Okay. Mm.
Katibu wangu shule ya msingi Mlali.
Shule gani? Mhm.
Yeah. Katibu wangu anaitwa Bwana Ikomba, naomba ajitambulishe mwenyewe,
Mhm.
sije nikaribu majina.
Asante mheshimiwa. Mimi naitwa Elidadi Matthew Ikomba, ni katibu wa TAPSHA mkoa wa Morogoro na ni mkuu wa shule ya msingi Kihonda.
Okay.
Asante mkuu.
Asante.
Tuendelee hapa.
Asante, mimi naitwa Mwalimu Joel Vedasto Mbogolo, ni kaimu mwenyekiti wa TAPSHA wilaya ya Ulanga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chilombola.
Okay. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Subira Mohamed Salumu, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Dakawa, Morogoro DC.
Mm.
Ni mwenyekiti wa walimu wakuu katika wilaya ya Morogoro DC.
Okay. Safi sana Subira. Hongera sana. Pigeni makofi dada.
Asante sana.
Nimempa upendeleo mama pekee kwenye hili group lenu.
Na huyu ndio amereplace nafasi ya Rose.
Yes.
Ah, karibu sana.
Nashukuru.
Msione yeye nimempa mkono jamani.
Na sisi tunakukaribisha
Karibu sana Subira.
Nashukuru sana mkuu.
Nimefurahi kukuona.
Tuko pamoja.
Haya haya.
Mimi naitwa Mwalimu Mandevu George Mandevu.
Mandevu.
Mandevu George Mandevu. Ni mwalimu kutoka Mlimba DC.
Ah, aha.
Ni mwalimu mkuu shule ya msingi Chita.
Okay.
Ni mwenyekiti wa walimu wakuu Mlimba DC.
Safi kabisa. Hongera sana Mandevu.
Asante sana. Asante.
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Anayefuata anatokea ni mweka hazina.
Ehe.
Mimi ninaitwa Mwalimu Mchele Robert Mchele, ni mweka hazina wa TAPSHA mkoa, lakini pia ni mwenyekiti wa TAPSHA Kilosa DC na
Ndio. Ndio. Aha. Na vyeo viwili. Okay.
ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muungano.
Mm. Muungano. Ipo pale mjini eh?
Hapana, iko kata ya Magole
Mm. Ah, kata ya Magole kama unaenda Tuliani.
kama unaenda Tulia.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Simon Yohana Mwemsi, ni mwenyekiti wa walimu wakuu Ifakara TC, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Simon Yohana Mwemsi.
Mm. Ifakara. Jina lako umesema nani? Rudia tena. Okay, Simon, ndio.
Ndiyo, natokea Ifakara TC, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kilama A
Mm. Mhm.
ambayo ipo kata ya Kibaoni.
Aha. Karibu sana Simoni.
Asante.
Yeah.
Aha.
Sasa kule kwenye mkutano kauli yetu mbiu ilikuwa inazungumza uongozi na usimamizi makini wa elimu utaimarisha na kuendeleza Tanzania katika uchumi wa kati.
Ndio. Mm. Safi kabisa.
Huo ndio ujumbe kamili wa kikao chetu kile.
Ambacho kilikuwa tangu lini hadi lini?
Kilikuwa tangu tarehe 3
Ndio.
hadi tarehe 7 ya jana.
Okay, yaani jana. Okay. Mhm.
Kwa jumla tulifanyia ukumbi wa vijana Dodoma pale.
Tulifanyia wapi? Sawa kabisa, sawa.
Kwa hiyo kwa kutokana na utangulizi huu, yani tulijifunza mambo mengi kule yakiwepo ya usimamizi wetu wa kazi. Kwa hiyo naomba tu nimwachie katibu ili aweze kukupa yani ile hali ya kule ilivyokuwa ikienda vipi.
Sawa.
Kwa hiyo nakukaribisha Bwana Ikomba, karibu.
Karibu.
Asante sana. Asante sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Afisa Elimu wa Mkoa, awali ya yote kama ambavyo ametangulia kusema mwenyekiti, tunakupenda sana.
Asante sana.
Tunakupenda sana
Nashukuru. Na mimi nawapenda pia. Na mimi nawapenda pia.
na umetupongeza kwa kupandisha ufaulu, lakini kimsingi hii ni nguvu yako kubwa sana sana.
Asante. Nashukuru.
Umefanya kazi kubwa, na hata pale ambapo tumekuwa tukienda tofauti unatoa maelekezo ya kiutendaji, na hiyo ndio kitu ambacho tunadhani wewe ni bora zaidi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akakosea alafu yakatolewa maelezo ya kukaripia na kumchanganya mtu, lakini mara zote umekuwa ukitoa maelekezo ambayo yanamfanya mtu aone kwamba yani yanaleta mabadiliko yale chanya moja kwa moja. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo.
Asante.
Nimeambiwa na mwenyekiti nitoe tu taarifa fupi ya kikao. Kama ambavyo tunasema tulikuwa na kikao Dodoma kuanzia hiyo tarehe 3, na kikao hiki kilifunguliwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kimefungwa jana na Naibu Waziri Engineer Nyamuhanga, na jana kilifungwa na Naibu Waziri wa Elimu Mheshimiwa Kipanga,
Engineer Nyamwanga. Okay, safi kabisa. Aha.
Omari Kipanga.
Omari Kipanga.
Okay.
Na kwa namna yote ile na nimesema hivyo kuonyesha ukubwa ambao wametupa kama viongozi wa wasimamizi wa elimu msingi kwa halmashauri zetu. Kama ambavyo sema mwenyekiti, tumejifunza mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Watu wa mada walikuwepo, wakiwepo na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania, walikuwepo Dr.
Okay. Dr. Msonde.
Bwana Msonda.
Msonde, alikuwepo profesa kutoka chuo kikuu cha Dodoma, alikuwepo mkurugenzi elimu maalum.
Safi kabisa. Okay. Ah.
Kwa hiyo walikuwepo wengi, alikuwepo kamishina wa elimu.
Safi.
Na kwa ufupi tumeandaa vitu vyote ambavyo vimeongelewa kwenye document hapa, tutakukabidhi.
Sawa.
Lakini labda tuseme maneno machache kwamba mwaka jana serikali ilituwezesha kwa maana ya
Mwaka jana, mwaka upi huo? Mwaka juzi hiyo.
2019 mwaka juzi, yes. Mwanzoni inakuwa ni kidogo ya shida. Mwaka juzi tunashukuru sana serikali ituwezesha wote kwa mmoja wetu nchi nzima kufika Dodoma, na kwa kweli imekuwa ni platform nzuri sana sana. Na utaratibu ambao tulikuwa tumeuweka kwa mwaka juzi ni kwamba basi kwa mwaka huu, kwa mwaka jana, kwamba kikao kingewezeshwa sasa na ile michango ambayo sisi tulipaswa kutoa kwenye halmashauri zetu kwa mgawanyo ufuatao, kwamba ngazi ya taifa kila mkuu wa shule nchi nzima kwa uendeshaji wa TAPSHA taifa, kila mkuu wa shule anatakiwa atoe shilingi 1000 kwa kila mwezi.
Sawa. Kila mwezi. Ndio.
Na ngazi ya mkoa, kila mkuu wa shule pia anatakiwa atoe shilingi 1000 kwa kila mwezi. Na ngazi ya wilaya, kila mkuu wa shule anatakiwa atoe shilingi 3000 kwa kila mwezi.
Okay.
Na fedha hizi kikatiba, kwa maana ya maelekezo ya matumizi ya fedha hizi, ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba Tunajengeana uzoefu wa kiongozi, mikakati ile ya kuinua taaluma, namna gani tunaweza tukashiriki kwa ngazi zote hizo, kwa maana ya ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa.
Mm. Mm. Mhm. Sasa.
Na tukisema ngazi ya mkoa, manake moja kwa moja wewe ndio msimamizi mkuu pamoja na sisi, kwa sababu kimsingi wewe ndio afisa elimu wetu wa mkoa. Na imeleta shida kidogo, na wakati wote mwanzo unakuwa mgumu watu kupokea kwa haraka, na hiyo imepelekea hata hivi ambavyo tumeenda kwenye kikao, kwa sehemu kubwa michango ambayo inatolewa kwa ngazi ya wilaya ndio ilitakiwa itusafirishe sisi kwenda kwenye kikao na kurudi, lakini kwa asilimia kubwa, yani zaidi, kama kuna mchango ilitolewa kwa ngazi ya wilaya, naona ni sawa na hakuna.
Sawa sawa.
Hapa katikati tumejitahidi tu itolewe kwa ngazi ya taifa ili kuwezesha gharama za uendeshaji wa mkutano huo.
Za uendeshaji wa kikao. Mm. Ndiyo.
Lakini hata hivyo
Mm.
changamoto zile tulizitoa kwa maafisa elimu wetu wa wilaya zote, wametupa ushirikiano
Sawa sawa, sawa sawa. Structure iko kiwilaya, kihalmashauri? Kiwilaya.
tuseme kihalmashauri.
Okay. Kwa hapa mtakuwa muwe 9.
Sawa sawa.
Wengine wako wapi?
Samahani, nilikuwa ni kwenye utambulisho sijasema hilo ya wenzetu.
Mm. Basi ngoja labda amalize wewe alafu utanieleza.
Ay.
Okay.
Kwa hiyo tukapata ushirikiano mzuri tu kutoka kwa maafisa elimu wetu, pamoja na kwamba bado mapokeo kama ambavyo nimesema hayakuwa mazuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ambavyo imepelekea kwamba watu tumeenda kwenye kikao kile, wengine kwa gharama zao wenyewe.
Kujitegemea.
Mm.
Na hiyo mimi ni kwa kweli kama katibu wa mkoa nashukuru sana wenzangu kabisa, kwa sababu kujitoa kwenda Dodoma kwa siku zote hizo, yani imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaonyesha kweli kama viongozi tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunasimamia taaluma.
Sawa. Kwa mlioweza ni nyie tu.
No.
Ni sisi tulioweza, lakini
Hebu eleza hapo, naona nataka hebu wengine wako wapi?
Ni hivi.
Na ambao sijawaona hapa ni halmashauri gani?
Sisi hapa utatuona halmashauri ziko 7 hapa, lakini ya 8 tulikuwa naye yule wa Gairo, anaitwa Bwana Halagwa.
Ehe. Ehe, zingine ziko wapi? Gairo, ehe. Ehe.
Yeye ana ugeni mkubwa leo pale shuleni kwake, kwa hiyo ikabidi
Shule gani?
Gairo A.
Gairo A. Kwa hiyo tumebidi tumwache pale, sisi tumekuja hapo.
Okay, Gairo. Okay.
Lakini halmashauri ya Malinyi ilishindwa kufika pale.
Malinyi. Mhm.
Nilikuwa nikijaribu kuwasiliana nao kujua labda tatizo litakuwa la aidha mkurugenzi au DO, lakini DO na mkurugenzi wenyewe wamekataa, wamesema hapana, sio tatizo, ila walikwama kulingana na hali halisi, hawakuwa na fedha wao. Lakini sisi tulisema kwamba mbona wenzetu tunajikopesha kwenye fedha zetu.
Hayo maelezo unamwambia yule mkuu wa shule, unamwambia mkurugenzi?
Nimemwambia mwenyekiti wa TAPSHA kule mkoa wilaya kule anaitwa Bwana Njelekela.
Anaitwa nani? Ngelekela.
Njelekela.
Njelekela.
Kwa kweli tumepata ushirikiano, na wapo wengine walikuwa wameshakata tamaa kwamba ya ushiriki wao, lakini wakati wa nguvu kwamba tunaweza tukaenda, alafu tutakaporudi basi mambo yakaenda vizuri. Na hata kwa wakati ambao tunaenda na tuko Dodoma, huku kwenye wilaya zetu msisitizo umekuwa ni mkubwa sana kutoka kwa maafisa elimu wetu, mkubwa mno.
Yakaenda vizuri salama. Mm. Mhm. Safi kabisa.
Kuna wengine walikuwa wameshakata tamaa, kama rafiki yangu hapa Ifakara, ashasema mimi jamani, mimi nitashindwa.
Ifakara.
Lakini kuna sehemu nyingine nadhani ni Ulanga, Ulanga kuna nguvu kubwa nayo imefanyika.
Ulanga ya.
Ulanga, kwa nyoka.
Mimi ndani ya siku 2 nilikuwa nimepata mchango wote wa taifa
Naam.
Safi kabisa.
Umeona?
Si unaona?
na gharama zote za kuniwezesha.
Ndivyo inavyotakiwa.
Kwa hiyo hata kwa mfano hata mimi baada ya siku tatu tu ile fedha ya mchango wa taifa tayari ikawa imeshaanza kutoka, na sasa hivi wanaendelea kutoa kama ile deni ambalo limebaki.
Mm. Sawa. Wanaendelea eh? Excellent.
Na maazimio yenyewe ya kikao ni kwamba mwisho wa mwezi huu kama kulikuwa kuna deni lolote liwe limekwisha, lakini vile vile mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa tatu tarehe 31, basi uwe mchango
Mhm. Mm. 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 Sawa. Sawa. Mhm.
Wa mwaka huu.
Aha, 2021.
Huo umeshatolewa.
Aha.
Kwa maana hiyo mpaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu asiwepo mkuu wa shule yote ambaye anadaiwa mchango ule wa 2020 na wa 2021.
21, sawa kabisa.
Imekuja kuonekana hata uendeshaji unakuwa ni mgumu, ni afadhali na imeonekana kama fedha 60,000 kwa mwaka, si ndio? 60,000 kwa mwaka ni fedha ambayo tunaweza tukaitoa tukaendelea sasa na mambo mengine huku tukijua kwamba kila mmoja amekamilisha.
Sawa sawa.
Lakini hata hivyo inatusaidia hata kwenye kuitumia sasa kwa yale malengo ambayo yamewekwa kikatiba.
Malengo kusudiwa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri na tumefurahi unavyoweka msisitizo kwamba sasa mtu hawezi basi nafasi haimtoshi.
Haimtoshi.
Mkurugenzi msaidizi wa elimu msingi na TAMISEMI, mama yetu Mama Susan Usu
Naam, Mama Susan.
Nusu.
nusu, yes, nusu. Ametoa maelekezo hayo hayo.
Sawa kabisa.
Nimeona kama yani utafikiri labda mliwasiliana kwamba umeona eh? Umeona?
Tena kwa lugha hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Lugha hiyo hiyo.
Kwamba hatoshi.
Sawa kabisa.
Tutakutumia ile clip ambayo tumemnania anatoa maelekezo.
Sawa kabisa. Ndio.
Naye ametupa nguvu kubwa mno.
Sawa.
Hiyo nadhani ikishasambaa kwa wenzetu huku wataona sasa kumbe tuna wajibu sasa.
Ndio.
Na kwa kweli mkutano huu mkuu unatusaidia sana. Kwa sababu ni nafasi nyingine, kwa sababu tunakutana nchi nzima na kuna wenzetu labda wamefanya vizuri, sisi tumekuwa nani, labda wamefanya wamekuwa wa kwanza au wangapi.
Sawa. Sawa kabisa.
Mnapokaa mnabadilishana uzoefu, mnakuwa na vitu ambavyo mnaweza mkaja kuvintroduce.
Mpaka mnajiona nyewe wanane kama wa mbali sana.
Sana.
Japo ni nafasi nzuri kulinganisha na huko nyuma.
Sasa mmeweka malengo mwaka huu 2021 darasa la saba mwe wangapi?
Kwa vyovyote vile 1 mpaka 5 tusikose.
Ah.
Na inawezekana mkuu. Mkuu, inawezekana.
Inawezekana.
Yanarumba hivi yanarumba.
Kwani mkuu tulikuwa wangapi ile mwaka juzi?
Sawa kabisa. Ilikuwa 16. Tumekuwa 8.
Tumeruka nafasi ya ngapi?
Sasa inatakiwa 8 8, tunaenda kwa 8 8.
Tumeruka nafasi ngapi?
Ukiweka
Inakuwa sawa, sawa.
ukiweka namba 8 tunakuwa wangapi?
Tunakuwa wa pili.
Sasa kwani msiweke wa kwanza kabisa?
Possibly inawezekana mkuu. Inawezekana mkuu.
Eti hatuwezi kuwa wa kwanza mwenyekiti? Niliwahi kuongea na wewe, hebu niambie.
Ndio.
Hivi Morogoro hatuwezi kuwa wa kwanza?
Ndio. Tunaweza.
Tunaweza. Kwa nini sasa tusiweke malengo makubwa hayo kuwa wa kwanza alafu ili tutie nguvu?
Ndio. Ndio.
Na ndio maana mkuu
Naam, naam.
Basi angalau iwe 1 2 3 pale kwenye tatu bora.
inawezekana.
Inawezekana
Ndio maana mkuu, kama ambavyo umetupongeza tumefika,
Inawezekana kabisa.
eh?
sisi wenyewe ile dhamira ya kusema sasa hapana, twende kwa mmoja wetu tuanze vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa, sawa kabisa.
Nikutumia ujumbe nikamwambia mwaka huu sasa tunajipanga twende vizuri, tupate maelekezo yako na tuyasimamie.
Mnajipanga upya. Sawa kabisa. Sawa.
Na kwa sababu umetuhakikishia na mkurugenzi ametuhakikishia na maafisa elimu kwamba itawekwa nguvu kuhakikisha kwamba michango inatoka, basi hata tukisema sasa tuna kikao cha mkoa, hawa wajumbe wote tutakuwa tuna uwezo wa kufika kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunapokea maelekezo na kuyatekeleza, kwa sababu tayari sasa tayari fungu la kutufanya tuzunguke litakuwepo.
Sawa. Ndio. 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 Sawa.
Na wakati mwingine hata nawe mwenyewe kukubeba tukaenda nawe kwa msisitizo.
Sawa kabisa.
Ya kimsingi, na ndio tunasema nani ya mkoa
Ushirikishaji kwa elimu bora, yani wote
Naam, naam, naam.
kabisa.
kwa pamoja tunakuwa kama timu.
Naam.
Sawa, tutafanya hivyo.
Pamoja na yote vipo vitu ambavyo sisi tunaona kwa maana ya matumizi ya fedha hizi. Kuna walimu ambao tunaita walimu mahiri katika ufundishaji. Wapo walimu katika ufundishaji, inawezekana kuna mada zingine zinakuwa ni ngumu katika kuzifundisha, na hapa na kwenye shule husika na kuwepo panakuwa hakuna mtu ambaye ni amebobea katika eneo hilo. Sasa kati ya vitu ambavyo tunavifikiria kwamba ni vizuri vifanyike ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanatafuta walimu mahiri maeneo ambayo tuko, kwa maana ya halmashauri zetu, kuhakikisha kwamba wale walimu mahiri kwa namna yoyote ile, kutokana na makubaliano ya kamati zile ambazo zipo kwa kila halmashauri, kuhakikisha kwamba wawa walimu mahiri tunawatumia vizuri, kuhakikisha kwamba wanawajengea uwezo walimu wengine, ili sasa kile kitendo cha ufundishaji kiwe kimekamilika kwa 100%.
Sawa.
Na tunadhani tukifanya hivyo kwa asilimia kubwa sana itatuwezesha kuinua taaluma zaidi na zaidi.
Ndio. Sawa.
Lakini jambo lingine ni Ambalo tunaliona, na kwa sababu tayari tumeshaona kwamba unajua mkuu, wewe tayari ukiwa katika hali hii ya kutupa ushirikiano mkubwa namna hii hapa, yaani tuna hakika huku kwetu sasa chini kwenye halmashauri zetu hali lazima itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu wewe ndio kiongozi mkuu
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Naam.
na tutakuwa tuna uwezo wa kuripoti yale maagizo ambayo unatupa, na kama itashindikana utekelezaji wake katika halmashauri zetu, kwa sababu wewe ndio kiongozi mkuu, basi tutakuwa tuna uwezo wa kukupa mrejesho kwamba 1, 2, 3 umesema tu kifanyike, lakini kuna hali hii na hii, ili tusaidiane, na hakika kabisa kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Mm. Safi. Mm. Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kilitufanya tuje mbali na kutoa mrejesho huu, huu ndio mwanzo wa mwaka, kuna hali ya kujipanga sasa kwa ajili ya mwaka huu.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Tukasema kitu kingine tunaweza tukaenda kwa mkuu wetu pale akatupa vitu vya msingi vya kuvifanya kwa kipindi hiki, ili tukiondoka hapa basi kila mtu anajua maagizo ya mkuu wetu wa elimu ni 1, 2, 3.
Mm. Mm. Mm.
Tutakapofanya vikao vya mrejesho wa mkutano wetu, basi tunaingiza moja kwa moja na yale yote ambayo utakuwa umetuagiza wewe.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na nadhani kwa vyovyote vile itabidi sasa hata kwenye lile grupu letu lile sasa moja kwa moja tukuadi pale, ili sasa kwa namna yoyote, hata kama kuna jambo lolote la haraka la kulifanyia kazi, unaweza ukatupa maagizo kule na tukayatekeleza.
Sawa.
Jambo lingine, ninajua yapo mambo ambayo kiutendaji kwa maana ya taaluma yanasumbua hata ule msawazo wa ikama ya walimu.
Ndio.
Imekuwa ni mambo mengi ambayo kwamba yanasumbua katika hali kwa baadhi ya shule.
Mm.
Lakini jambo lingine ni mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya kwenye halmashauri zetu, ambayo kwa sehemu moja au nyingine wakati mwingine inaweza ikapata vipingamizi fulani.
Mm. Mm.
Tulidhani kwamba kama inawezekana kwa kupitia halmashauri zetu tuwe na mikakati ambayo tunaweza tukaipitisha kwa ngazi ya wilaya, na kwa maana ya mkuu wa idara na wakurugenzi wetu, kwa ile mikakati ambayo sisi tunaiona kwamba hii ndio mikakati ya kuinua taaluma.
Ndio. Mm.
Alafu basi ikiwezekana ile mikakati ikapata kibali cha mabaraza ya madiwani, baraza ya madiwani, ili tuwe tunasema tuwe uniform.
Mhm. Kuhusu nini mabaraza ya madiwani? Simama mchele.
Asante mkuu, mimi labda niweke ufafanuzi kidogo katika hilo.
Ndio.
Tulipokuwa kule, tulikuwa tunajaribu kushare na wenzetu, tukagundua kwamba wenzetu hawapati sana matatizo katika mikakati yao baadhi ya mikoa, kwa sababu mambo yao wanayaendesha kisheria.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa.
Kuna mfano mkoa wa Simiyu, wao taratibu zao zote wanazozifanya, nadhani unaona wanavyofanya, zinaenda kisheria.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Hata kama wanaposema kwamba tunataka kuinua kiwango cha elimu kule watu wanazawadiwa sana, nadhani huwa unaona.
Mm. Mm. Toa mfano huyo, kwa mfano mambo yanaenda kisheria, kwa mfano hiki kinafanyika hivi na hivi.
Kwa mfano tumesema kwamba tutakuwa na mitihani mingi,
Mhm.
labda mitihani miwili kwa mwezi ya kihalmashauri, kila halmashauri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa source of fund ni nini katika hiyo mitihani?
Mhm. Mm.
Kama inahusisha wazazi, basi taratibu zinaanzia huku kwenye ngazi za chini.
Tengeneza success story, yani ya kwamba wamefanya hivi na hivi.
Kwa mfano wamefanya hivi, wanasema kama wanakuwa na mitihani labda miwili kwa mwezi katika kila shule.
Miwili kwa mwezi katika kila shule. Aha.
Sasa ile mitihani ile wanachangia wazazi labda shilingi mia ngapi?
Mhm.
500 500, inaenda kwa mlolongo, inaenda kwenye baraza la kata, inaenda kwenye halmashauri.
Mhm. Mm.
Ule unakuwa ni mkakati wa kiidara, idara ya elimu. Sasa anapofika kwenye mkuu wa idara anaipeleka kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani wanajadili.
Mm.
Kipekee kabisa niseme tumeimarika.
Na tumewakilisha wenzetu walimu wakuu walioko mashuleni katika halmashauri zetu, lakini tulichokipata tutakifikisha kama kilivyo kwa umoja wetu, na nadhani mambo yataenda vizuri.
Sawa.
Kubwa zaidi ambalo kama kauli mbiu inasema ya uongozi na usimamizi makini wa elimu utaimarisha na kuiendeleza Tanzania katika uchumi wa kati.
Mhm.
Na uongozi huu na usimamizi makini tunatakiwa tuufanye kwa hali ya juu ili kuhakikisha yale matarajio yetu, mipango, mikakati yote ya kielimu inafikiwa kwa 100%.
Mhm. Sawa, sawa kabisa.
Lakini yote haya tutayaweza kama tutafanya kazi kwa kushirikiana, tutafanya kazi kwa upendo, lakini kwa uadilifu mkubwa.
Mm. Sawa kabisa.
Kwa kikubwa tuwe na uadilifu, tuzingatie maadili ya kazi, tufanye yale yanayopaswa kufanywa kwa uhakika wake.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Nadhani tukishirikiana katika hilo, basi haya yote yatafanikiwa. Na naamini mkoa wetu wa Morogoro tutashika namba moja.
Wow. Yaani hapo umenifurahisha.
Afisa elimu mkoa, mimi naomba nizingatie kwamba kuna mahali pengine unahitajika kutoka Ulanga.
Mm.
Niseme tu nashukuru kwa heshima uliotupa ya kufika ofisini hapa.
Asante Joel.
Tunashukuru sana, umetupa uzito mkubwa.
Asante.
Mimi najisikia fahari sana.
Asante.
Lakini niseme wewe kama mlezi wetu TAPSHA mkoa, tunaomba tu utulee sawa sawa, kwa sababu hata mimi wakati naenda kwenye kile kikao sikuwa nategemea kikao kitakuwa vile.
Ndio. Mm. Sawa. Sawa kabisa.
Sijawahi hudhuria kikao chenye protocol kubwa kama ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani napata mashaka kwamba wenzetu wasipotuelewa vizuri, yani ule ukubwa niliouona kule unarudije kwa wahusika, kwa sababu ni chama cha walimu wakuu, wanapaswa kukielewa vizuri na umoja, lakini
Mm. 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 Ni umoja,
Ni umoja, sio
ni umoja wa
umoja.
chama.
walimu wakuu. Kwa hiyo ndio Tanzania.
Okay, Tanzania. Umoja wa Walimu Wakuu Tanzania Bara.
Kwa hiyo wajumbe wake wanapaswa kuelewa na kutekeleza yale ambayo tumekubaliana.
Aha, sawa. Mhm.
Kwa hiyo tunaomba ulezi wako usituchoke.
Mhm.
Wenzetu hawa mwenyekiti na katibu ni watu ambao wako karibu na wewe zaidi, wanaweza kawa wanakuja mara kadhaa kukusumbua, basi tunaomba uwapokee.
Sawa. Mm. Hamna neno. Sio usumbufu, ni ushirikiano.
Sawa.
Na kwa kweli mara zote ametupa ushirikiano mkubwa sana, mimi sijawahi kuona kabisa.
Ndio. Asante.
Basi nashukuru sana.
Asante sana Joel kwa maneno mazuri.
Naomba nimalizie alafu tukupe na wewe uweze kukamilishia.
Ndio.
Kwa ujumla sisi tumefarijika sana. Mipango ya mwaka juzi kuingia mwaka jana. Wewe ndio injinia na ni injinia kweli.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa sababu ulichokifanya ulikuwa jirani sana kutufuatilia.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ule mpango usiuache mama, na ndio uliotusaidia sisi mpaka tunafika mahala hapa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nikuombe ufanye hivyo mama.
Sawa kabisa.
Na kama una mbinu nyingine zaidi basi tupe ili sisi tuwafikishie wenzetu na tuweze tukaikamilisha hii kazi.
Okay. Sawa. Sawa kabisa.
Nikushukuru sana.
Ndio.
Asante, asante sana.
Asante. Asante. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametulinda kutufikisha mwaka 2021. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa walimu wakuu. Hongereni sana kwa kazi kubwa.
Asante sana.
Mmeweza kupandisha ufaulu mwaka 2020. Nakumbuka mwaka 2019 tulikaa pamoja na kuweka mikakati kutoka namba 16 ya kitaifa, si sawa Kwamba tupandishe ufaulu.
Sawa.
Mwaka huu tulipata 78%. Tukasema jamani, tupandishe ufaulu, viongozi wetu wanataka tuingie 10 bora. Ndipo tuliweka huo mkakati. Yaani mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ole Sanare pamoja na Injinia Kalobelo katibu tawala wa mkoa walitupa malengo tuingie 10 bora. Tukaweka mikakati ya pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa usimamizi wenu thabiti mlioufanya. Tumeingia kwenye 10 bora, tumekuwa namba 8 kitaifa na wastani wa 87.21. Hongereni sana. Kwa kweli matokeo haya ya darasa la 7, napenda kusema tangu nimeulizia mkoa huu uwepo hayajawahi kutokea.
Kabisa.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Hayajawahi kutokea. Hongereni sana.
Kabisa. Hongera sana.
Nimefurahi na namshukuru Mungu kwa hilo, na nawashukuru na nyie, na mmejijengea heshima. Nifikishie hii taarifa kwa walimu wakuu wote, mmejijengea heshima thabiti ya kusimamia elimu na kuweza kuinua ufaulu kufikia kwenye 10 bora. Asanteni sana.
Asante.
Sasa sambamba na mikakati tuliyoiweka kipindi kile mnayoikumbuka, leo nitapenda niwaeleze machache ambayo tukishirikiana kwa pamoja naamini tutafikia lengo. Na kabla sijasema haya, niwashukuru nyie kujitoa kwenda kwenye kikao cha TAPSHA. Hongereni sana.
Asante.
Naamini mmetoka mmebadilika.
Naam.
Nimefurahi Zainab anasema ameimarika.
Subira.
Subira, sorry. Subira anasema afanya nini? Tumeimarika. Naona hata sura zenu kweli mmeimarika. Mmekuja na kasi na kujisikia kwamba mnahitaji kuwajibika.
Naam.
Sawa. Sasa mwaka huu, mwaka 2021, tuna target nini? Lazima kuwa na target. Target letu ni kuwa kwenye tatu bora kama tulivyokubali. Inawezekana eh?
Yes.
Yes. Kwa sababu tulikuwa namba 16, tukavuka 8, tukawa namba 8, tuvuke 8 tena tuwe juu kule.
Yes.
1, 2, 3, inawezekana?
Moja kabisa.
Yes. Haya. Sasa kufikia target hilo kwenye tatu bora pale, tufanyeje? Mmeshanieleza mambo mengi mliojiwekea. La kwanza, nimekubali ombi lenu kwamba mkaweke mikakati shuleni. Mkishaweka mikakati, mwenyekiti wa TAPSHA wa halmashauri akusanye mikakati yote ya shule zote, na niwape wiki 2 tu kuanzia sasa.
Sawa.
Hiyo mikakati yote iwe imeshakusanywa, uiwasilishe kwa afisa elimu, kwa mkurugenzi halmashauri, na uifuatilie. Huo umeiandikia barua covering letter kwamba upewe mrejesho wa kukubalika mikakati yako, na uombe kwamba iwekwe kule kwenye vikao vya madiwani, na mpate mrejesho kwamba imekubalika mikakati yako. Hatimaye wale maafisa elimu halmashauri watatuletea mikakati hiyo sisi, na nyie walimu wakuu, viongozi wa TAPSHA, mimi kama mlezi wenu, mpate mrejesho hiyo mikakati imemfikia ndani ya wiki 2.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo ni namba 1 ili tuweze kufikia target yetu ya namba 3.
Tunashukuru sana
Asante sana. Sasa lazima tuwe na kauli mbiu ili kufikia lengo letu.
Mm. Mm.
Kauli mbiu ambayo mimi nimeiona, viongozi wenzangu, viongozi wa TAPSHA, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa sana, mnaongoza watu wengi.
Ndio. Mm.
Morogoro hii ni ghala la chakula, si ndio?
Mm.
Na ghala la chakula ina maana inazalisha chakula kingi, hadi mikoa mingine inachukua chakula kutoka kwetu hapa.
Mm. Mm.
Mpunga wa kutosha, yani wanapata mchele, mahindi ya kutosha, maharage, njegere, viungo mbalimbali, karoti, hoho, vitunguu, matunda, maembe matamu, matunda mbalimbali yako katika mkoa huu, na mazao mengine ya biashara, miwa, inatoa sukari, kuna mazao mbalimbali mkoa, mdalasini, tangawizi, vitunguu swaumu.
Mm. Mdalasini, iliki.
Yani mkoa huu tumebarikiwa, si ndio eh?
Mm.
Sasa ninachoweza kukisema kwenu, kauli mbiu niliyoifikiria mimi niwashirikishe nyie kama mtaridhia.
Sawa.
Morogoro ni ghala ya chakula na sasa ni ghala la elimu.
Yes.
Yeah, mnakubali? Pigeni makofi kama mnakubali. Yes. Hiyo ndio iwe kauli mbiu ya mkoa wetu. Morogoro ni ghala la chakula na sasa ni ghala la elimu. Jamani, tumekuwa nyuma miaka mingi, sasa tuamke tuwe ghala la elimu ili mikoa mingine ije ipate hapa kutoka kwetu. Ukiwa ghala, jamani, wengine si wanapata kutoka kwenye ghala?
Mm.
Hey, ili waje kujifunza kutoka kwetu.